Mheshimiwa Rais amekuwa pia mstari wa mbele kuunga mkono swala la michezo. Wote tunaona anavyounga timu zetu za kitaifa, anawapa zawadi, anawawezesha, anawasaidia kwa ngazi mbalimbali. Sasa ni zamu yetu. Hayo yote tunayofanya ni baraka za Mheshimiwa Rais. Ninaomba kwa nafasi wote tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Na tunavyojua pia kwamba michezo ni afya, michezo ni mahusiano, michezo ni ushirikiano. Kwa hiyo tumetekeleza hilo na nyie wenyewe mlivyokaa mmekaa kwa furaha, ni kwa sababu tunafanya michezo.
Tumecheza jumla ya siku 3, tutakuwa kambini jumla ya siku 3 na kisha tutakwenda kuripoti katika kituo cha mashindano ya mkoa Nsumba Sekondari tukiwa na jumla ya wachezaji 120, viongozi na makocha jumla 18. Tuna imani kwa mashindano walivyoanza kuanzia ngazi ya awali mpaka sasa tulipo na timu ambayo tutaichagua tutaenda kufanya vizuri, ukizingatia ushiriki wa wakuu wa shule hapa na unaona wameng'aa. Tuna imani tuende tukawang'arishe zaidi.
Nanyeli, mashindano haya yanasaidia, na pia michezo ni afya. Michezo huleta ushirikiano, michezo hutengeneza mahusiano mapya, urafiki. Pia kuna baadhi ya hapa michezo inasaidia kutengeneza urafiki baina ya walimu, wazazi na wanafunzi. Michezo inaleta afya. Kwa siku zote tunavyoamini kwamba mtu ambaye anacheza hawezi kukuta anaugua sana. Kwa hiyo inajenga mwili, akili, unakuwa fit physically, mentally, yani inasaidia. Kwa hiyo sisi tunawashukuru Waziri wa Michezo kwa kutengeneza mashindano haya ya UMISETA na kwa kuchagua vipaji mbalimbali. Tunawashukuru sana.
Jessica Julius, natokea shule sekondari Nyamanoro, ukanda wa Pasiansi. Sisi ndio washindi. Tumeshinda kwa kishindo kikubwa. Tunatarajia ushindi kama huu na utarudi hapa hapa Pasiansi, hapa hapa Ilemela. Tutaendelea kuwa washindi siku zote, ushindi ni wetu.
Naenda kukutana na shule tofauti tofauti mkoa mzima wa Mwanza.
Haijalishi, sisi ni washindi tu, hata wafanyeje.
Na mimi nafurahia kwanza wilaya yetu kupata wachezaji wenye uzoefu na confidence katika michezo hii ya UMISETA 2023. Na tunachotegemea sisi kama wilaya, tunategemea kwenda kushiriki na wilaya za jirani ambazo tunaenda kuunda timu ya mkoa, lakini wilaya yetu inategemea ipate ushindi mkubwa ikianzia michezo yote, iwe ni wilaya ambayo inabeba ushindi kwa umaarufu. Makombe yetu tunategemea tuyalete katika wilaya Ilemela kwa furaha kubwa, na pia wachezaji wengi watoke katika wilaya Ilemela watakaofanikiwa kuunda timu ya mkoa, na wale watakaofanikiwa kuunda timu ya mkoa wataenda kwa nidhamu kwa ajili ya kuwakilisha mkoa wetu wa Mwanza, na pia wataenda wakiwa na furaha kutoka wilaya Ilemela. Na sisi vijana wa wilaya Ilemela tunawatia moyo wanakwenda wazidi kufanikiwa zaidi na zaidi, kwa sababu michezo imekuwa ni chanzo cha ajira kwa sasa hivi.